Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana ni kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni ujumbe ambao ameuandika katika Insta story yake pale, na ni ujumbe ambao unaelezea plan ambazo yuko nazo kwa mwaka huu hapa 2024. Tunakaribia kabisa Februari na tunafahamu kabisa kwamba Januari ndo inaisha, na Februari ndio mwezi ndo unakaribia, na tunajua kabisa kwamba kwa mwaka uliopita 2023 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize kwa sababu mnamo mwezi Februari alitoaga hit song ya Single Again, ngoma ambayo ina hit mpaka leo hii. Sasa Februari ndio inaingia, watu wengi sana wanataka kujua kama je, Harmonize atatoa tena single, atatoa tena hit song nyingine ambayo itatrend mwaka mzima kama the way mwaka jana alivyofanya kupitia ngoma yake ya Single Again. So Harmonize bwana amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao amesema kwamba after I made it, kila mtu atakuwa keshaelewa why they call me number one. Umeona bwana, amesema kwamba baada ya kufanya nitakachokifanya nadhani kila mtu ataelewa kwa nini najiitaga Konde Boy namba moja. Umeona bwana, afu akaendelea kusema kwamba kiufupi nimejitenga, see you in 2 days. Amesema kwamba kifupi amejitenga, tukutane ndani ya siku mbili. Bwana, leo ikiwa ni siku ya tarehe 29, basi 30, kesho ni siku ya tarehe 30, na baada ya tarehe 30 bwana, kuna tarehe 31 ambayo ndio itakuwa siku ya mwisho. Hii itakuwa ni Jumatano na ndio itakuwa siku ya mwisho ya mwezi huu hapa Januari. Baada ya hapo tunaingia Februari tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Umeona bwana. So Harmonize bwana ameahidi kwamba baada ya siku mbili hizi basi nadhani itakuwa ni tarehe 1 Februari, kuna jambo anataka kulifanya na jambo hilo atakalolifanya litathibitisha kwa nini yeye anajiitaga Konde Boy number 1. So unahisi kwamba ni kitu gani? Ni ngoma mpya au ni nini hasa ambacho Konde anataka kukifanya kudhihirisha au kuthibitisha kwamba yeye ni namba moja? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.